Yes, bana, moja kati ya story ambayo ilikuwa imetrend this week ni kwamba baada ya ndoa ya Priscilla pamoja na Juma Jux ambayo ilifanyika pale Nigeria. Ilifanyika hapa Tanzania, lakini baadaye tukaona kwamba shughuli kamia pale Nigeria, tukaona kwamba baadhi ya mastaa hapa Tanzania akiwemo Diamond Platnumz Simba alikuwa moja kati ya watu ambao alikwenda kumscot ndugu yao ama rafiki yake kipenzi. Aziona kwamba Jux na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa na chemistry ambayo wamebond, love bond kati ya Diamond Platnumz na Jux ni washikaji ambao wameweza kubond, right? Lakini kikubwa ambacho kina trend ni kwamba the way ambavyo Jux ameweza kupenetrate katika soko la kimataifa baada ya mahusiano yake na Priscilla, mpenzi wake, mmoja kati ya warembo ambao wana ushawishi mkubwa sana pale nchini Nigeria. Basi unamzungumzia Priscilla ambaye ni mpenzi wa Juma Jux. Yeye mwenyewe alizungumza kwamba alikutana na Jux katika zile high class city za kwenye ndege, walikuwa kwenye flights zini akaonana na African Boy. Kwa hiyo ni the way ambavyo walikutana kati ya Priscilla pamoja na Juma Jux, and finally boom, hawa watu wote, mmoja ni musician from hapa kutoka hapa Tanzania, huyu ni mtu maarufu kutoka pale Nigeria. Kwa hiyo wakaweza kuonana, Priscilla anathibitisha, lakini pia baadaye wakasuka mipango na wakaweza kuoana. Kwa hiyo baada ya kuoana sasa tukaona harusi ilifanyika hapa Tanzania. Ilikuwa ni harusi ambayo pambe by the way, lakini finally traditional wedding ikafanyika pale I mean Nigeria. Ni wedding ambayo baadhi ya wa Nigeria na media mbalimbali pale Nigeria zinazungumza kwamba ni wedding ambayo limevunja record kwa ile sherehe ya David Adeleke Adedeji, namzungumzia Davido, harusi yake na Chioma. Watu wamezungumza kwamba ni kama harusi ambayo ilikuwa ya kawaida licha ya mkwanja ambao alikuwa nao Davido, lakini harusi yake ilikuwa haiwezi kufanana na harusi ambayo ameifanya Juma Jux pamoja na Priscilla Ojo, moja kati ya wasichana ambao ama warembwende ambao wana ushawishi mkubwa zaidi ndani ya Nigeria. Sasa Diamond Platnumz alishiriki katika harusi lakini pia watu akazungumza kwamba the way ambavyo Diamond anamscot ama kumpush zaidi Juma Jux, lakini pia Jux akaweza kuachia ngoma yake ya God Design ambayo ni track ambayo sasa hivi imekuwa imetrend pale Nigeria. Hata audience the way ambao walikuwa wanaitumia katika harusi ya Priscilla Ojo pamoja na Juma Jux wamezungumza kwamba ni nyakati ambayo huenda Juma Jux baada ya kufanya vizuri hapa Tanzania sasa hivi anakwenda kufanya kimataifa, anakwenda kufanya vizuri katika soko la kimataifa, lakini pia kwa nguvu ambayo Diamond Platnumz amekuwa anamscot ama kumpush zaidi ndugu yake Juma Jux aweze kusogea katika level za kimataifa. Sasa hivi anapata tena scout nyingine ama support ama backup kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Priscilla Ojo, kwa sababu ushawishi wa Priscilla pale Nigeria na mama yake ni watu ambao si watu wa kawaida. Kwa hiyo tunamuona kwamba Juma Jux anazidi kwenda katika level za kimataifa. Wimbo wake ni moja kati ya nyimbo ambazo ziko trending Nigeria, trending South Africa, trending Tanzania, trending East Africa kiujumla na West Africa. Kwa hiyo Juma Jux anakwenda kupenetrate katika level za kimataifa, na sasa hivi tumeona kwamba watu wengi wanamwambia kwamba Juma Jux aanze kuimba ile katika ile consistency kabisa, katika usahihi kabisa, aanze kuimba katika lugha hii ya Kiingereza. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Juma Jux huenda soko la kimataifa likawa limefunguka na njia ya African boy, the African black man Juma Jux ikawa imefunguka kwa na aanze kuimba Kiingereza. God Design track ambayo by the way nimeikubali, nimeappreciate baada ya nguvu ya Diamond Platnumz. Sasa hivi Juma Jux anapata backup kupitia mpenzi wake ambaye ni Priscilla Ojo. Kwa hiyo guys, in recap ya Film Online, niambia hapo chini kwenye comment section kwamba je, ushawishi wa Priscilla pale Nigeria unaweza kumfanya Jux akasogea, na je nguvu ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuitumia kumpush Juma Jux sasa hivi itakuwa imestop, kwamba baada ya Diamond kuona kwamba sasa hivi Jux ameweza kupata ushawishi pale Nigeria na anaweza kwenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia sababu ya Baba Film Online kwa bali zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.